Kilele cha timu ya Dar es Salaam Young African imeweza kutamatika hii leo baada ya kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Maswali mengi yalikuwa yameulizwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 ndio ilikuwa siku maalum ya wananchi. Hii imeenda. Mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Fiston Kalala Mayele pamoja na baadhi ya wachezaji wenzie kina Yannick Bangala Litombo, Shabani Juma Soda Pemba pamoja na Mama Dumbia, wote hao hawakuonekana katika kikosi cha Dar es Salaam Young African hii leo. Maswali ni mengi yakiulizwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young African, kwa nini imekuwa hivi? Wengi wao walitegemea na kumuona Fiston Kalala Mayele katika viunga vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndoto ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African ni kuendelea kutetema kama walivyozoeshwa kutetema takriban ya misimu miwili. Hilo limekuwa tofauti na vile ambavyo mashabiki wa Dar es Salaam Young African walivyokuwa wakitegemea takriban ya misimu miwili baada ya kutetema. Majira ya saa 11 ya jioni hii leo, kikosi cha Dar es Salaam Young African kimeweza kutangazwa ama kutambulishwa mbele ya kadamnasi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Huku na kule kwa baadhi ya mashabiki na wachezaji walioweza kutambulishwa hii leo, maswali yalibaki kuulizwa katika vichwa vya mashabiki wa Yanga. Mayele iko wapi? Yannick Bangala Litombo pamoja na Shaban Juma Soda Pemba, Mama Dumbia, wote hao hawakuonekana katika kikosi cha Yanga hii leo. Nilipata bahati ya kuzungumza na shabiki wa Dar es Salaam Young African kuhusiana na kuto kuonekana kwa baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young African. Majibu yalikuwa kama ifuatavyo. Hili limekuwa ni kama jambo la kisiasa, limekuwa ni jambo ambalo wengi wao tulifanywa kama watoto wadogo. Dili la Fiston Kalala Mayele kuondoka katika viunga vya Jangwani, mtaa wa Tigwa na Jangwani, hilo lilikuwa ni swala ambalo Watanzania wengi na mashabiki wa Dar es Salaam Young African tulikuwa tunalifahamu. Lakini uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wao waliendelea kukaa kimya na kuto kuliwekea wazi na kuto kuliweka kwa usalama hili jambo la Fiston Kalala Mayele kuwepo katika klabu ya Yanga ama kuondoka. Dili la Fiston Kalala Mayele lililosainiwa mwezi huu wa 7 tarehe 12 katika ofisi ya Dar es Salaam Young African, makao makuu ya klabu hiyo. Bilioni 1.2 ndiyo pesa ambayo iliyoweza kusajiliwa kwa Fiston Kalala Mayele na klabu ya Pyramid kutoka pale Misri. Wengi wao walijiuliza kama Fiston Kalala Mayele ameweza kusajiliwa na Waarabu hao kutoka kule nchini Misri, kwa nini Yannick Bangala, Shabani Juma, Mamadou Dumbia na wao pia hawaonekani? Kuna tetesi zilizokuwa chini ya kapeti zikieleza kuhusiana na Yannick Bangala kupelekwa kwa mkopo klabu ya Singida Fountain Gate, kambi iliyojikita kule mkoani Singida. Huku habari nyingine ikielezwa kuhusiana na Shaban Juma Soda Bemba, yeye kuuzwa katika klabu ya TP Englebert Mazembe kule Kongo. Hilo lilikuwa ni maswali mawili waliokuwa wakijiuliza mashabiki wa Yanga kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuto kuonekana siku ya kilele cha wananchi. Mamadou Dumbia alisajiliwa hapa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lililoweza kuingiza kwa baadhi ya nyota katika klabu hiyo, lakini Mamadou Dumbia Kuweza kufua dafu vile ambavyo watu walivyokuwa wakitegemea kuhusiana na kusajiliwa kwa Mamadou Doumbia, hilo limekosekana ama kutokuonekana kwa ubora zaidi. Maswali mengi bado yakiendelea kuhusiana na wachezaji hao, takriban wachezaji wanne wako wapi hawa? Majibu ni kama fuatavyo. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African ikiongozwa na Engineer Hersi Said leo baada ya kutamatika kwa mchezo huo wa kirafiki kilele cha wananchi ambao walioweza kuingia dimbani kucheza na Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini. Haya ndiyo majibu ya Engineer Hersi ama rais wa klabu hiyo. Fiston Kalala Mayele, kweli tumeweza kumuuza klabu ya Pyramid kutoka kule nchini Misri, lakini hilo hatukulitaka kuliweka wazi kutokana na kuharibu sherehe ya wananchi. Tungeliweka wazi hilo kwa baadhi ya mashabiki na wadau wa soka la Tanzania, wasingeweza kufika katika uwanja Benjamin William Mkapa kutokana na kipenzi chao kutokuwa katika mjumuisho wa kikosi hiko. Majira ya saa 7 kamili za mchana hii leo, mashabiki wa Dar es Salaam Young African walikuwa wachache katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini maswali yaliyokuwa wakijiuliza wananchi, hii ndio siku yao muhimu, mbona hawaonekani katika dimba hili la Benjamin William Mkapa? Mashabiki walikuwa wachache sana. Baada ya kuingizwa, mashabiki hao walikuwa hawataki kabisa kuingia katika uwanja kutokana na kipenzi chao Fiston Kalala Mayele kutokuwepo katika plani za mwalimu Angel Miguel Gamondi. Majira ya saa 9 kamili za alasiri, baada ya kuona mashabiki wa Dar es Salaam Young African kutokuwa wengi katika dimba la Benjamin William Mkapa, uongozi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African ndipo walipochukua hatua na sheria mkononi ya kusema kwamba mashabiki wote waliokuwa nje ya uwanja Benjamin William Mkapa waingie bure, kwani tunataka kwenda kujaza uwanja. Mbali na mashabiki wa Dar es Salaam kuingia bure katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa, lakini bado mambo yalikuwa magumu. Katika maeneo mbalimbali ya uwanja Benjamin William Mkapa hayakuonekana kuwa na watu wengi, kwa sababu kwa baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African kuonekana kama vile wamekelekwa kutokuwa na mchezaji wao mpenzi wa klabu hiyo. Jibu la viongozi wa Dar es Salaam Young African kweli wamekiri kuhusiana na kumuuza Fiston Kalala Mayele, Mamadou Doumbia wao wamesha achana naye kutokuwa bora katika msimu uliopita, huku Shaban Juma Soda Bemba yeye wamemuuza klabu ya TP Englebert Mazembe, huku Yannick Bangala wamempeleka kwa mkopo wa klabu ya Singida Fountain Gate. Mimi naitwa Mpekuzi.com na hii ilikuwa ni Sports Update. Nilikuwa na kujuza kwa yale ambayo uliokuwa hauyajui.